Mkristo ambaye anaomba ni Mkristo ambaye anaishi na Mungu. Philippians chapter 4 verse number 6. Anxious of nothing, but in everything be by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and mind through Christ Jesus. Kristo kupitia mtumishi wake Paulo kwa barua hii anasema, maana mnatafuta kutosheka katika maisha, msifadhaike, lakini rudini wapi? Kwa maombi. Mrudi wapi? Mrudi wapi? Kwa maombi. Because opposite of anxious is contentment. Mtu aliye na hofu na mwingine hapa ametosheka, hana hofu, amerelax. In short, ako na kitu kinaitwa peace, amani. Walio na hofu hawana amani because wana maswali mingi ambao yanapita kwa akili zao. Hawana amani, itakuwa aje? Kutaenda aje? What will happen? So that is an anxious heart. Lakini opposite yake ni mtu aliyetosheka, aliye na peace, amani, ama ile Bible inaita rest. In Hebrews 4:3, ana rest, amepumzika katika ahadi za Mungu. Ana kilio, ana uoga, ana maswali. So the calling of God today is this: let the church and my children don't be afraid, don't be anxious, msiwe na hofu. Na ndiyo hofu msiwe nayo, rudini kwa nini? Kwa maombi. Because mkienda kwa maombi, maombi ni njia moja ya kutembelea Mungu. The moment unaanza kuomba, thank you Jesus, thank you Jesus, I am here Lord, your will be done, thank you for your promises. Unaposema maneno haya kwa moyo ama kwa kinywa, huwa unaanza safari kuenda mahali Mungu yuko. Amen. Na ukifika katika environment mahali Mungu yuko, uhusiano huo wako na Mungu huwa una produce kitu kinaitwa amani ama utulivu.